Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz, NILLAN na TIFFAH pamoja na Zari the Boss Lady. Video hii hapa ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram inaonyesha watoto hawa wakimlilia baba yao aende kulala nao, yani alale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho hakiwezekani, lakini watoto hawa wanaamini ya kwamba jambo hilo linawezekana na wamelia kinomanoma, kitu ambacho kimemfanya Juma Lokole aje atie neno kwenye moja ya video hiyo. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akasema kwamba jamani, mpaka nimelia mwenzenu, akaweka emoji za kulia. Hawa watoto lengo lao ni nini? Kulilia baba yao alale kwao. Hawa watoto lengo lao ni nini? Kulilia baba yao alale kwao. Akaweka emoji za kucheka, ila wamenoga kweli kweli. Kisha akaweka emoji za kukimbia. Anawashangaa watoto hawa kwa nini wanamlilia baba yao aweze kulala kwao, kitu ambacho kwa sasa hakiwezekani kwa sababu Zari the Boss Lady ameolewa na mume ambaye anaishi naye nyumbani kwake pale. Kwa hiyo Diamond Platnumz hawezi kuwa na uhuru wa kulala pale. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Nianze.
No.
But it's just one day.
No.
But why can't we sleep at his house?
Because you're gonna go tomorrow.
No, you will sleep at my house tomorrow.
But you can come to his house.
No.
No, you can you guys
Just get all your stuff, pick everything, and then you can go tomorrow.
understand me? Yes, because I want you guys to pick.
But I can't sleep at his house tomorrow.
You will sleep.
You will sleep there. And on Thursday you go. Tomorrow is Wednesday. You sleep there.
You know why you come here?
Thursday you go to the flight.
So that tomorrow you can go to the home affair.
Pick your stuff, your passports, everything.
Because if you go to my house, you won't be able to pack your stuff. You won't be able to go to the home affair. If you won't be able to go to the home affair, you won't be able to travel Thursday. So I brought you guys back so that you can pick your stuff.
I got you. Yeah.
I promise you. Did I do that?
All right.
So tomorrow what time we meet?
We're gonna meet Papa in the morning.
Zara, mambo vipi? Uko poa? Poa. How are you?
Junior, I'm literally on the road.
You fine? Are you good? Are you getting that point, Baba? No, do you understand my point?
Hmm?
I want to leave, I to leave house.
No, I'm not leaving.
No, he's not going. Don't say he's leaving so fast. He's not going.
No, the house, the house.
I'm not. No, that's what I say.
No, that's why you're gonna sleep there tomorrow.
Not the country.
Yes.
I don't mean the country.
You sleep there tomorrow. Pack your things and go.
You don't understand. Do you get the point? Baba, do you understand my point? But if you go to my house, you won't be able to go to the home affair tomorrow.
Charlie.
Because Mama T have to take you to the home affair tomorrow. You know, if you can go to the home affair, because that's why tomorrow you don't go to school. You know that?
Tomorrow you won't go to school. You pack your clothes, everything, things, and passport, okay?
You won't go to school so that you can go fix your passport. You go fix your passport. After fixing your passport, on Thursday we go to Tanzania.
Don't be afraid.
And I take you to Rwanda.
Tomorrow utakuwa
Yes. And the next day after we go to the airport, we go to Tanzania.
Let's go.
You get the point? Oh, come give me a big hug. I love you. Okay? I see you tomorrow. I promise I'm not lying to you. Okay? I love you guys. I see you tomorrow. We go to the home affair, we get the passport, and the next day after we go to Tanzania. Okay, Baba? But tomorrow after the home affair, we are going to get the toys.
I love you. Okay? Oh, you'll be fine.
Okay? Sir, Mama T, sir. I see you tomorrow.
Good night. Bye.
Tomorrow right after the home affair, please, let's go get some toys for them.
Yeah. Oh, really?
Sir.
He's gonna faint. Okay, go hug Papa one more time.
Sir.
Just
Okay, come. Give me, come Papa, give me that.
yeah.
I'm not leaving. I swear to God, I'm not leaving. I promise you. If I leave, hate me.
He's not leaving.
Okay?
He's
If I leave, don't talk to me anymore.
I know. I know. But it's just, guys, it's just one night.
If I leave, do not.
Look at he's not leaving.
So I promise you I'm not leaving. I'll be here tomorrow. You guys will go, Mama T, take you to the home affair so that you can be able to travel.
Okay? Let's go.
And we go to Tanzania, then we go to Rwanda for the Trace Awards.
You know, yeah. Okay?
Okay? I love you.
Peace.
I'll see you tomorrow morning.
Okay.
All right, good night.
Let me go sleep early as well.
Let's go.
Papa,
Yes. Hmm?
but why do you have to go so early?
I'm going to do another thing.
She's still working until late.
Yes. And you in the morning, you have to go with Mama T to get the passport. If you don't get the passport, then you won't be able to travel. I want us to travel.
Okay. All right.
Because if we can go sleep together now, but we won't be able to travel on Thursday. But I want to travel with you. We want to go to Tanzania, right? So you have to, in the morning, to go get the stuff. I promise you're not lying.
Ah.
And tomorrow you get the PS5, you get everything you want. Okay?
All right, it's gonna be okay.
I promise you, okay?
It's gonna be okay. It's gonna be okay.
I'm not lying to you. Zara, see you tomorrow, eh?
Junior, come move this stuff.
All right. Ah, sawa, sawa.
All right, let's go. Okay, let's go.
I'll see you guys tomorrow.
Baba, come.
Sawa. Ah, see you tomorrow. Tomorrow, right after the, you guys, you must make sure you call me all the time. You call me all the time.
Yeah, okay.
I see.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaonyesha watoto hawa wakimlilia baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, akidai ya kwamba inapaswa alale nao kwa sababu upendo, wanaona kabisa baba akiondoka nini na nini, kuna mishi fulani ambazo watazimisi kwa sababu walizoea baba yao akija lazima alale, lakini kwa wakati huu inakuwa ni ngumu kwa Diamond Platnumz kulala nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa sababu Zari the Boss Lady ana mume halali kabisa ambaye ni Shakibu. Kwa hiyo akilala pale inaonekana kama vile Diamond Platnumz anamdharau Shakibu, na Zari the Boss Lady mwenyewe atakuwa anajizalilisha na kujiwekea mazingira magumu sana kutoka kwa Shakibu. Sasa baada ya video hii hapo kuitazama na Juma Lokole kutia neno lake hilo, walimwengu na wao wamekuja wakatia maneno yao, akiandika komenti nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Hebu acha tutazame maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba umelia, unalia hata kinachoongelewa unakifahamu wewe Juma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tofauti ya kuwa na bebi mama mwenye hela na bebi mama aliyefulia ndo hii, watoto hawajazwi chuki, ila kwa bebi mama choka mbaya watoto wanaambiwa ulikuwa na vita ya Urusi na Ukraine. Lakini wazazi jitahidini msiachane, mnawapa shida watoto. Wazazi jitahidini msiachane, mnawapa shida sana watoto. Baba mama jitahidi sana usiachane, msiachane kwa sababu mnawapatia shida kubwa sana watoto wenu.